Sema yule ni mlango mtoto wako kwenda kwenye elimu ya juu. Umenielewa? Hawezi kwenda bila kuwa na mlango mtu. Mlango mtu ni muhimu sana. Ndio maana watu unaishi nao, ishi nao kwa makini, watakusaidia kesho. Maana kesho ya mtu Mungu ameweka ndani ya watu. Umenielewa? Sema amina. Ndio maana sema amina. Usipigane na watu ovyo. Umenielewa? Usimseme mtu vibaya, kama hajakufanyia ubaya muache. Kwa nini? Wakati mwingine Mungu baraka zako ameziweka ndani ya mtu. Mlango anaweza kuwa mtu. Mlango anaweza kuwa mtu. Yule bosi amekuajiri, yule ndio mlango wako. Umenielewa? Ila pia mlango unaweza kuwa mashamba. Sawa sawa. Mashamba pia ni mlango. Ila pia mlango unaweza kuwa eneo. Ila pia mlango unaweza kuwa makaburi. Ila pia mlango inaweza kuwa anga. Ndio maana maandiko yanasema hivi, nitafungua madirisha na malango ya mbinguni takumwagia baraka. Takumwagia nini? Maana yake mbingu pia ni malango. Sawa sawa. Ila pia malango ni yanaweza kuwa miti. Umenisikia? Ama nyumba ya mtu. Nianze kuchambua sasa inakuwaje? Sema amina. Wachawi walio wengi, mchawi halogi peke yake, wanaloga kwa makundi makundi. Wanaporoga cha kwanza kusanyia mahali fulani panaitwa kwenye miti, kwenye viwanja na kwa pale kusanyikia. Pendo kwenye malango yao. Kuna wengine wanaziona nyumba.